Mambo vipi Tanzania? Mimi ni Rami Ramsey na karibu tena kwenye moja ya show ambayo inakupa fursa ya kujua zile issue zote kuhusiana na wanachuo, kuanzia lifestyle zao, music, sports, challenges na issue zote ambazo zina happen kwa safu ya chuo. Utaumiza sana kama kunicheki kwenye akaunti yangu ya Instagram natumia kama Rami Ramsey, Facebook natumia Rami Ramsey, na wale watu ambao wanatumia Snapchat G Anania 7. Time iliyopita nilikuwa na video Vixen, of course ni Vixen ambaye ame make headlines sana, au vipi? Kama umecheck ile interview iliyopita umeona kitu ambacho kimetokea. But this time yo niko na rapper. Hi.
I can see my feet, taking a knee, you need it to hana. Look at my dab, I save the stoner. All of my niggas came from the corner, dripping my chain, slip chain. Starting about not to be the answer. All of my niggas tripping the hood. All of my niggas tripping the hood. I use it to trap in a Rigo. 200,000 on my wrist.
Yes bwana, hivi ndio vitu ambavyo huwa vinapatikana kwa safu ya chuo. Of course mnyama ametisha kama ulivyomuona, au vipi eh? Na ndio maana College Links Up ipo kwa ajili ya vitu kama hivyo, au sio? Noma sana bana. Ngoma ya tano ambayo imefanya vizuri kabisa katika ile segment ya Alert si mtu mwingine bali ni ya Lulu Diva. Ngoma inaitwa Mazoea. Of course ni moja ya ngoma ambayo da ukimcheki yule dada mle ndani nini katisha sana, ameviona kwa sana. Noma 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 noma. Of course kama kawa Mnyamwezi Tiger huyu hapa mwanangu, inakuwaje mzee?
Shwari vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naona mwanangu kinyamwezi sana nini?
Kama kawa, si unajua tena Trap King.
Trap King na vitu kama hivyo.
Kama kawaida.
Woza. Bana, Tiger ni mtu gani mzee baba? Kwa nini Tiger?
Tiger, unajua kipindi hicho, those time, kipindi hicho niko shule, unajua nasikiaga zile vibe za Tiger Tiger, unajua sister zangu walikuwa wanapenda kunisikilizisha nyimbo za Tiger.
Ndio. Ndio.
Kwao nikatokea kumpenda tu Tiger yani. Kwao unajua wadau wakaanza kuniita Tiger Tiger kama hivyo yani.
Kwa hiyo real name ni nani mzee baba, unasoma wapi na vitu kama hivyo?
Ya, kwa jina langu kabisa naitwa Enoch Daniel. Ya, nasoma Ombolo nasoma Dodoma pale kitaa cha Ombolo. Ya.
Kozi gani umechukua mzee baba?
Procurement.
Procurement and supply.
Yeah, man.
Nini kitu kikubwa ambacho kinahusika sana kwenye procurement and supply na vitu kama hivyo?
Procurement and supply ni kozi ambayo ina deal na mambo ya stock, unajua eh. Yeah, kitu kama hicho.
Tuweze kuna music mwanangu. Kwa nini umechukua music na sio comedy na vitu kama hivyo?
Da, mi music, unajua music is about feeling.
Yeah.
Those time nilikuwa na feelings, napenda sana kusikiza music.
Ndio.
So hivyo nikawa attracted na music, nikaamua kufanya music. Yeah.
Muziki ni nini mwanangu? Unaposema muziki ni kitu gani?
Kwangu mimi mziki it's about feeling. Ukiwa na feeling na una vibes, una mistari, that's the music, man. Yeah.
Ukiachilia mbali hip hop, vitu gani vingine ambavyo unavielewa sana mshikaji wangu?
Da.
Namaanisha ngoma hapo ambazo ukiachilia mbali HIP, HOP, nazungumzia hip hop au sio? Muziki gani mwingine ambao unauzimia sana?
R&B.
R&B au vipi? Kwa hiyo unazimika sana na ngoma kama hizo.
Yeah, kitu kama hicho.
Maartist gani ambao unaelewa sana kwenye misha za R&B na vitu kama hivyo?
Kuna Mnyamwezi hivi wa mbele anaitwa Tory Lanez. Yeah, namuelewa sana.
Sio.
Yeah.
Katika muziki wako mzee baba, ushakufanya show gani kubwa sana mpaka kuingizia manufaa na vitu kama hivyo?
Da. Sijawahi kufanya show, unajua. Sema I'm doing this for fun just, unajua. Ila nataka wadau nini, unajua wameniambia nifanye kama business, unajua wamenielewa nini, kwa hivyo nataka nisikize, niendelee kupata mawazo ya wadau, then nitajua nitafanyaje.
Kwa kumbe mwanangu huko unafanya muziki ile just for fun, uko ufikirie kwamba kuna vitu vizuri mbele vinakuja, kuna mahela na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo just doing for fun mzee.
Yeah, man. Kitu kama hivyo.
Bana, Bongo kuna ma rappers wengi sana, au sio? Wanafanya vizuri sana katika swala zima rapping. Ni msanii gani ambaye huwezi kufanya naye kazi kabisa hapa Bongo mwanangu? Funguka usiogope.
Nahisi kama Nay wa Mitego hivi.
Kwa hiyo huwezi kufanya kazi na Nay wa Mitego?
Siwezi kuwa na Nay, man. Da, design kama simuelewi, sijui anaimba hip hop au nini, sielewi yani, unajua.
Hebu mzungumzie Nay wa Mitego kidogo hapa, na pigo gani, maisha yake yako vipi na vitu kama hivyo, mpaka umefikia stage umesema huwezi kufanya naye kazi mwanangu. Unajua da? Sio kitu kidogo.
Unajua Nay, yani mziki wake haueleweki yani, unajua. Ni watu wengi wanasema Nay mziki wake hauelewi, unajua. Kwa hiyo mimi simuelewi yani sijui anaimba nini yani, unajua.
Kwa jinsi gani kudis? Ana dis dis sana washikaji wa Nyamwezi sana.
Hata mistari yake ya kawaida sana. Sure.
Bana, juzi kati hapa kuna swala zima la kufungiwa ngoma za wasanii na vitu kama hivyo, nadhani ulisikia mzee.
Yeah, sure nilisikia.
Yaani kwamba ngoma za wasanii zinafungiwa sana. Unahisi ni kwa nini labda mpaka nitokee hivyo? Na wewe umejipanga vipi katika swala zima la ngoma na vitu kama hivyo?
I think kikubwa hapo ni inabidi Inabidi. Alright, so it's a temper, it's a temper.
Noma noma Satemba.
Temper. It's the first time I'm doing an interview, so hivyo.
Noma sana.
Alright. Mi nadhani kikubwa ni inabidi tuheshimu utamaduni wetu wa Tanzania, unajua eh? Yeah. Tusiige kwamba kina nani kina Tiger kina nani wanafanya huko mbele, basi na sisi tufanye. Tuige utamaduni wetu wa Tanzania, hivyo itatufikisha mbali.
Ndio.
Yeah.
Bana, naona umekuoga sana Mnyamwezi hapa, au sio? Nguo zako unachukuliaga wapi mwanangu?
Nachukua China mwanangu, si unajua nishasoma China, nishakaa China kama for 3 years. Kwa hiyo tunajua ma connection, nishafanya biashara. Kwa hiyo hivyo yani, nikitaka nguo nini, piga order tu hapo fast.
Kwa haraka haraka umevaa nguo ngapi hapa mpaka sasa hivi?
Ah,
Nguo ambazo leo umezivaa rasmi.
kama sita hivi.
Hebu umevaa nguo gani, nguo gani? Hebu tuchane hapa.
Nimevaa trouser hii hapa, nimevaa sweta, ndani nimevaa vesti, nimevaa soksi, kuna kingine hivi kiko ndani hivi, hatari sana.
Noma. Kwa t-shirt yako naona umevaa hapo, imeandikwaje hapo t-shirt yako? Ah, usisome bana, ni aje?
Da. Sijajua. Sijajua, unajua tunavaga nguo ila hatujui. Wewe mwenyewe unaweza ukaniambia t-shirt yako imeandikwaje?
Ah, mimi nimekuuliza wewe au sio bana?
Mimi sielewi bana, hebu nisomee kama vipi.
Wewe au sio?
Nisomee.
Ah, yaani mimi nimekuuliza wewe ni mzee hapo eh?
Au kameramani atusaidie.
Eti OG. Eti bana t-shirt yako hapo imeandikwaje mwanangu?
Yeye mwenyewe haelewi.
Wewe mwenyewe uelewe au sio? Waza, hakuna noma. Bana, katika maisha yako yote au sio? Ushakutongoza mwanamke akakuchomolea mwanangu?
Ah, mara kibao sana. Mwanaume kamili lazima ukataliwe yani, unajua. Hivi kama
Nataka pale Ombolo sasa, au sio? Nitajie mamazi wawili tu ambao ile design fulani kama uliwatokea alafu wakuchomolea hivi au sio?
kuna mtoto mmoja hivi alimaliza, unajua. Mtoto mmoja alikuwa anaitwa Jackie.
Jackie.
Nilikuwa namuelewa sana. Yeah, alinichomolea kama mwezi mmoja hivi, mwanaume nahangaika.
Da.
She was so hard, man. Yeah.
Haijalishi kwamba ni superstar na nini unajulikana chuo kwa bado ile mzee ukapigwa kavu nini.
Yeah, alijua, alitaka abembeleze sana ila nikaona ime take for one I mean one month.
Iya ni man math ya.
Yeah, nikaamua ni give up. So hivyo at the end of the day alinitafuta and at that time nikawa na demu wangu, so hivyo nika
Kwa hiyo ukasema ile noma.
yeah, si unajua tena.
Noma sana bana, katika College Links Up kuna segment inaitwa Alert, au sio? Of course hapa ni ngoma ambazo zimefanya vizuri sana na zimeongozwa kupendwa na wanachuo. Unahisi ni ngoma gani ambayo imeingia katika safu ya 4?
Da. Let me guess. Aslay.
Yeah, bana, ngoma ya 4 ambayo imefanya vizuri kabisa katika ile segment ya College Links Up Alert sio nyingine bali ya Simba CEO kutoka WCB Wasafi, Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Pamela. Humo ndani kuna Mnyamwezi, Young Killer Msodoki. Of course ukifuatilia vizuri hiyo ngoma utaona jinsi gani Mnyamwezi Young Killer amefanya humo ndani. You already know. Noma sana mwanangu. Bana, kuna vyumba viwili au sio? Alafu humo ndani kuna watoto, I mean kuna vyumba viwili alafu kuna vyumba viwili kuna watu wawili tofauti. Chumba cha kwanza kuna Wema Isaac Sepetu au sio? Alafu chumba cha pili kuna Jacqueline Wolper. Chumba gani mwanangu unaweza kaingia?
Baba, swali zuri sana hilo. Yaani umenikula pale pale yani, unajua.
Hapo.
Da, mtoto Wema baba.
Mtoto Wema Sepetu. Bana, Wema Sepetu na kitu gani mwanangu?
Da, mtoto Wema kwanza, she's so attractive. And when you look at her face, man. Da, hivyo yani unakosa mpaka kumexplain man, uso wake, mwanya wake ule man. Hivyo yani lazima nizame kwa mtoto Wema.
Kwa mtoto Wema anasema utazama mwanangu tuende minze yani.
Kama hivyo yani.
Yes bana, star gani sana nakukera Instagram?
Ah. Nahisi Shilole.
Shilole. Shilole ana vitu gani mwanangu? Mpaka nakukera na vitu kama hivyo, natamani hata kumunfollow na vitu kama hivyo.
Da, unajua Shilole Mswahili sana, unajua yani posti zake za Kiswahili, yani kakaa Mswahili Mswahili sana. Yeah.
Kwa hiyo ndo namna gani unaona kama bora ile hata asingekuwepo Instagram tu.
Yeah, anakera, natamani hata kumblock wewe.
Bana, kuna faida gani kujisifia kwamba umelala na wanawake wengi?
Da. Unajua kitaani, si unajua mkikaa wanaume kitaani nini, si unajua ukijisifia nimelala na mwanaume, si unajua lazima watakuongelea, unajua. Lazima uwe, jamaa nini, si unajua kiki yani, si unajua.
Noma sana bana, spell neno cockroach.
Cockroach. Ni spell kwa, I mean kwa C O
Cockroach, spell C F D D. Ah, ushaingia cha tuze.
C O C C O C R O C H.
Ah, umekosea hapo. Umekosea bwana. Umekosea, mjaribu tena.
C R O C R O A.
Ushabugi. Hakuna noma bana, sema hivi, kipi kinachokusikitisha katika kichwa cha twiga? Chap chap mara tatu tu.
Kichwa cha twiga.
Kipi kinachokusikitisha katika kichwa cha twiga? Hebu sema hivyo.
Urefu wake.
Yaani wewe sema tu kama nilivyosema mimi.
Kipi kinakusikitisha katika Hem, rudia tena, hem, rudia tena.
Kipi kinachokusikitisha katika kichwa cha twiga?
Kipi kinachokusikitisha katika kichwa cha twiga? I get it.
Bana, neno Tanzania geuza kutoka mwisho kwenda mwanzo. Tanzania, toa mwisho peleka mwanzo.
Mbona unauliza maswali magumu sana? Unataka uniaibishe?
Hamna mwanangu.
Alright, let me try.
Try. Tanzania, yani Tanzania, toa peleka mwisho peleka mbele.
Nashindwa mwana.
Bana, kashinda, kuna noma. Noma sana. Bana, nitajie mbuga tano ambazo zinapatikana Tanzania.
Kuna Serengeti, kuna Mikumi.
Mbuga tano.
Yaani nazijua mbili tu kwa sababu hizo ndo nilizotembelea. Ya, si unajua.
Kwa mwanangu huja kusikia sikia kama kuna mbuga baadhi hizo Ngorongoro, Manyara nini. Unashindwa kutaja vitu kama hivyo mzee.
Si unajua sijakaa sana hapa mjini Tanzania, si unajua nimekaa sana mjini China hapo, kwa hiyo da hivyo sijui sana, si unajua.
Bana, ngoma ya tatu ambayo imetisha kwenye College Links Hapa Lightness ni ipi labda?
Ngoma ya tatu, John Makini.
Kuna kitu kama hicho. Bana, ngoma tatu ambayo imetisha sana katika ile segment ya College Links Hapa Light sio nyingine bali ni ngoma ya mtoto Maua Sama, au sio? Ngoma mpya kabisa imetoka juzi kati hapa, inaitwa Nakuelewa. Umetisha sana mwanangu. Sema umejaribu jaribu au vipi?
Sawa.
Bana, eti kuvuta bangi kwa mwanachuo kuna faida gani?
Mimi nahisi hamna faida. Anyway, kuna watu wengine wanaona ni faida kwa sababu wanapata vibe ya kusoma, unajua. Yeah, I have a friend, unajua. Yeye ananiambia akivuta bangi anaelewa, yani hivyo. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaona ni faida, wengine hivyo wanaona kama sio faida. So hivyo ni choice ya mtu mwenyewe.
Kwa hiyo bana, kuvuta bangi kwa baadhi ya wanachuo ni faida kwa sababu zinawapa munkari za kusoma, au sio?
Yeah.
Bana, mimi nahisi kama kuna utata. Bana, njoo pale Instagram natumia kama Rami Ramsey, au sio? Njoo pale DM, jaribu kuguess na eti kuvuta bangi kwa mwanachuo ni sahihi? Of course, kuvuta bangi kwa mwanachuo ni sahihi au sio sahihi? Nifuate pale Instagram natumia kama Rami Ramsey, noma sana. Bana, tuendelee au sio?
Yep.
Kuwa na dem chuo ni faida pia?
Mimi nahisi faida.
Kwa nini kuwa na dem chuo ni faida?
Unajua kwangu mimi mwenyewe, yani nahisi nikiwa na dem chuo natulia nasoma. Ya, nisipokuwa na dem of course nitakuwa nahangaika hangaika tu natafuta. Nikitulia na mama mmoja pale fresh yani. Yeah.
Mara mwisho kupima ukimwi ilikuwa ni lini mwanangu?
I think kwenye mwaka 2000 na kitu kama 11.
Bana, nataka niambie idadi ya mademu ambao umepita nao hapa sasa. Hapa katikati mwanangu, unahisi itakuwa poa mwanangu?
Hivyo hivyo mwanangu.
Bana, ushakufikiriaga kuacha chuo mwanangu?
Sijawahi. Sijawahi.
Kwa nini labda?
Napenda sana shule. Unajua sana yani.
Kwa hiyo unaona hujawahi kufikiria muziki ukakupa yale mambo nini na vitu kama hivyo, muziki hujawahi kukuchanganya mpaka ukafikiria kuacha shule mwanangu?
Yeah, ushawahi but hata kusoma napenda sana. Yaani mimi hata kwenye test na kesha yani hadi. Yaani hiyo sio final test tu na kesha yani. Ni mwoga wa kufeli, kwa hiyo nasoma sana yani. Yeah.
Unaona msaada gani kwenye jamii mwanangu?
Alright. Mimi nadhani
Bana, noma sana washikaji zangu, hichi kitu ni noma sana. Unaona faida gani kwenye jamii?
swali gumu sana ujue hili. Sijui nikwambiaje.
Yes.
Anyway, mimi naona na msaada kwa baadhi ya watu because yeah, kuna watu nawaelimisha, you know, when they made mistake, yeah, na wa collect then they do the right thing. Kitu kama hivyo.
Yes bana, tunahama. Unahisi ni ngoma gani nyingine ambayo imeingia kwenye College Links Hapa Light? Ngoma ya pili.
Vanessa Mdee.
Kuna bana, ngoma zote mwanangu nakosea. Bana, ngoma ya pili ambayo ime make headline sana na imeongoza kupendwa na wanachuo si nyingine bali ngoma ya Jux, mzigo unaitwa Fimbo. Of course ni moja ya ngoma ambazo da watoto wa kike wanaielewa sana mwanangu. Ima Juma Jux, big shout out to you mwanangu, umetisha sana. Ngoma ya kwanza pia ambayo imetisha unahisi mbona imeingia katika College Links Hapa Light mwanangu?
Diamond.
Ai bana, ngoma gani?
Hapa na Omarion.
Eh bana, umetisha bana. Mnyamwezi katisha bana, ngoma ya kwanza ambayo imefanya vizuri sana katika ile segment ya college Links Up Light, sio nyingine bali ni ya msanii au CEO kutoka WCB Wasafi. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz Simba. Of course ile ngoma ambayo imetisha sana katika ile segment ya college ni Links Up Alert. Ngoma pia na Omarion kutoka Cheza Mbele huko, au sio? Sina fact sana nchi gani Omarion anatokea, lakini wewe elewa hivyo mwanangu, au sio? Cha mwisho mwanangu, kwa washikaji ambao wanakukubali na wakuelewa kinoma noma.
Guys, nataka support yenu, unajua.
Yo ya.
Yeah, I love music. I'm doing music, trap music, napenda sana. So guys, support yenu, vitu kama hivyo.
Eh bana, kuna social networks hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Snapchat. Wanakupataje kwa washikaji zako?
Yeah, natumia Instagram na Facebook. Instagram young afu underscore zile tatu tiger. Yeah, ukifollow pale unanipata.
Yes bwana, much blessings ziende kwa mwanangu Muslim Ali. Ingia pale Instagram, mcheki huyo mshikaji, kwa nini kila siku namtaja tena kumuona anafanya kitu gani. Bwana, much blessings zingine ziende kwa mwanangu OG behind the camera, of course, mshikaji ambaye ana shoot hizi interview na unafanikiwa kuniona pale Rami Ramsey na vitu kama hivyo. Kama unaona nimekoga vizuri hapa, sehemu nyingine bali ni Mbira Store, mnyama pekee ambaye anapatikana pale Makole, au sio, mkabala na CBE. Ukifika pale kumuulizia Mbira fasta tu nakusogeza pale kuchukua michomo yako mikali kama mimi unavyoona nimekoga hapa, au sio? Kitu fulani hivi amazing. Unaona? Noma sana mwanangu. Ukifika tu pale CBE ulizia tu Mbira Store kwa upande yuko Dodoma, unaweza kumcheki pale. Much blessings zingine ziende kwa mwanangu ambaye usha subscribe account yangu ya YouTube inajulikana kama The One Ramsey. Of course zile interview zote ambazo unaumiza na wanachuo huwa unazipata pale.